Majina naitwa Hemedi Nasibu Kimbulu maarufu Mudi Msomali. Ndio nilikuwa naishi na Frank Patrick maarufu Molingo. Molingo tulikutana mwaka 2018 Katoro Mnadani. Alikuwa anafanya kazi ya kupaka rangi ng'ombe. Tukawa tumekuja naye Geita, anatafuta kazi ya kufanya, akawa amepata kazi kwa ndugu yangu, amefanya kazi mpaka 2022. Nikawa nimemchukua nikaanza kuishi naye mwenyewe hadi 2024 hii mwezi wa 6 akawa ameondoka kwenda kufanya kazi pengine apate hela, sababu mimi nilikuwa naishi naye kama mdogo wangu. Nilimwambia ukipata kazi ya kufanya sehemu nenda kafanye. Akawa amepata kazi mitaa ya mkoani huko juu, ila sipafahamu. Amefanya kazi kama miezi 4, tarehe 4 mwezi wa 10 akawa amerudi nyumbani, ila hakufika nyumbani, akawa amelala kwenye boma pembeni kidogo, akawa amelala. Watoto wakawa wamemuona, wakaniambia Mudi, Molingo yuko kule. Nikawa nimesogea kwenye hilo boma, nikakuta Molingo amelala kwenye michanga. Nikamwamsha, una shida gani? Akaniambia anaumwa malaria. Nikawa nimemchukua nikampeleka maabara, akampima, akaniambia nimchukulie mseto, akatumia mseto kama nusu dozi hivi, akaziacha, akadai yuko vizuri. Alikuwa ametoka mapele makubwa makubwa usoni, akawa imepotea. Siku tatu mbele mimi nilikuwa nipo nashinda sana kazini. Nirudi mida ya saa 6 mchana, nikuta Molingo anatoka damu nyingi sana puani. Nilimuuliza shida nini, akaniambia zimeanza kutoka saa 6 usiku damu zinamtoka. Nikawa nimemchukua nikamkimbiza hospitali kwenda kupata matibabu. Nifika hospitali ni maabara pale jirani na nyumbani. Wakacheki, wakaniagiza dawa pharmacy, nikafuata, ila damu hazikukata. Wakaniambia nimpeleke hospitali ya mkoa Geita, nikamkimbiza. Ilikuwa mida ya saa 7:30 mchana, damu zinatoka tu. Kufika saa 12 jioni damu zikawa zimekata. Zimekata, wakaniambia nahitajika kuongezewa damu chupa 3. Nikawa nimwambia sawa tu, nyinyi muongezeeni, mimi nitaleta watu wa kurudisha damu. Wakaniambia hata usio na shida, wakawa wamemuongezea damu. Molingo akawa vizuri kabisa. Nikarudi naye nyumbani siku ya pili. Yaani siku ya pili yake alilala hospitali siku moja. Siku mbili, alilala siku mbili. Nikarudisha nyumbani mzima kabisa. Sawa sawa. Tumekaa siku 4, akazidiwa tena. Nikamkimbiza tena hospitali kule kule. Nikaambiwa tena tukaongezewe damu. Kaongezewa chupa 2. Akawa sawa. Nikamrudisha nyumbani tena. Wakati huo babake naye alikuwepo, tulikuwa tunahangaika naye, babake mzazi. Tunahangaika naye. Tukawa tumemrudisha, akawa amekaa pale, tumeambiwa tumpe dawa za kuongeza damu. Ametumia chupa kama 2 za kuongeza damu ila hamna kitu. Akawa amezidiwa tena, damu imemuishia. Nikamkimbiza tena hospitali, akaenda kuongezewa chupa 1. Babake mzazi akaniambia, mdogo wangu, naona kama nakucheza sana hizi gharama unazotumia, naona kama nakucheza, hebu naomba nimchukue Frenki niende naye nyumbani nikajaribu kumtibu na mimi nimpeleke na kanisani akaombewe. Nikamwambia sawa kaka, hamna shida. Nikawa nimempa, akaondoka na Molingo, nikampa na balance kidogo nilikuwa nayo, nikamwambia hii itawasaidia huko mbele kwa matumizi ya dawa na vitu vingine vidogo vidogo. Kwa ameondoka. Wiki moja baadaye Molingo akawa ametoroka kwa babake, akarudi Geita. Aliporudi Geita, amefika karibu na nyumbani akawa ameanguka, amezimia. Watu wanaomfahamu wakanipigia simu, huyu Molingo mbona ameanguka hapa pembeni ya kanisa la Wasabato amezimia.
Nikawa nimechukua pikipiki tena nikambeba nikamwaisha hospitali tena, akaongezewa dripu 2 za damu. Babake akaja chukua tena kuondoka naye. Sasa jana mida ya saa 6 mchana akanipigia simu, nipo Katoro, nilikuwa mnadani Katoro nanunua ng'ombe. Akanipigia, mdogo wangu, nilisahau kukuambia Frank aliondoka na mama yake, wapo Chato. Nikamwambia basi hamna shida, wape namba yangu, ikitokea lolote nipigiwe simu. Hamna shida. Tukawa tumeishia hapo. Saa 2:30 usiku akanipigia, akaniambia mdogo wangu Frank hatuponee duniani, amefariki. Nilipatwa na mshangao sana, nikaamua niweke status tu jina, nikawa nimezima simu. Ndio story ya Molingo iliishia hapo. Patrick maarufu Molingo alikuwa na umri wa miaka 17. Alikuwa anafanya vitu vya usirias, alikuwa anafanya vichekesho. Alikuwa anafanya vitu vinavyomkuta ndio anafanya. Ila alikuwa anapenda kuigiza. Ila ukimwambia igize anashindwa. Ila akiwa serious anafanya vitu vizuri sana. Ndio hivyo ambavyo vinasambaa mitandaoni. Ni Molingo nimekaa naye sana. Ni kijana alikuwa vizuri zaidi. Yaani alikuwa ni vizuri. Alikuwa anapenda sana kazi. Alikuwa hapendi kukaa kaa hivyo, yani alikuwa anapenda sana kazi. Na ndio maana alipokaa nyumbani sana aliona atoke kidogo akatafute kazi. Alipotoka ndio akaenda kupata hayo maradhi aliyopata huko na kusababisha umauti umemkuta. Tatizo lake kubwa iliyomuondoa duniani, Molingo alikuwa anaishiwa damu kila baada ya siku tatu mbili, anaishiwa damu. Anaishiwa damu. Kila baada ya siku mbili tatu anaishiwa damu. Madaktari walipima vipimo vyote, hawakupata ugonjwa unaomsumbua. Walihisi ni sickle cell inaweza kufanya hivyo, wakapima sickle cell hamna. Yaani kiufupi Molingo hadi anafariki hatujajua kilichomuondoa duniani zaidi ni nini. Ile tunachokifahamu ni damu ndio ilikuwa inamuishia. Kwa Watanzania ambao wameguswa na msiba wa Molingo, wanaweza kutoa pole kwa kuchangia msiba tuweze kufanikisha kumstiri ndugu yetu Molingo nyumbani kwao kwa namba ya simu 0758 32 90 98, 0758 32 90 98, tuweze kuwarejeshea ndugu zake na Molingo kwao. Jina la namba ukituma Hemedi Nasibu Kimburu. Molingo mazishi yake yatakuwa ni leo tarehe 10 mwezi wa 12 nyumbani kwao Katoro, mtaa wa Mlamani. Mazishi yatafanyika saa 10 kamili jioni.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia, si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.